Wanahisi hawako sawa, unawaambia nini kwenye hii ambao wanaenda kutuandalia sasa hivi?
ZUCHU na NANDY kivyovyote vile wataendelea kuwa wapinzani, lakini upinzani wa kibiashara, sio ugomvi, sio nini, kwa sababu hawa ndio mabinti ambao ni magiant wa mziki wa Bongo Flava kupitia wanawake, au sio bana? So wataendelea kuwa wapinzani kimziki, lakini hawapasi kuwa na chuki, hawapasi kuchukiana kiasi kwamba cha kutaka hata kumalizana, hapana. So kwa mfano ukiangalia kati ya NANDY na ZUCHU unagundua ZUCHU ana hela kuliko NANDY. Na hiyo sasa, huo ndio utata unaanziaga hapo. Ukizungumza mara hey, ni kwa sababu ZUCHU sehemu alipoegemea ni kwa tajiri mkubwa sana. NANDY ameegemea kwa Billnass. Wewe Billnass unaona hizo hela anazo. Umeona bana? Sasa ukiangalia alipoegemea ZUCHU ni sehemu ambapo anaweza akatekenya asubuhi mchana akapewa hata milioni 300 400. Kwa Billnass huku NANDY akitekenya sana labda milioni 30 20, na hiyo ugomvi utakuwa ni mkubwa. Kwa sababu Nenga ni mmoja kati ya watu ambao ana haso, anajuzia zake simu pale Nengatronic, na faida ya simu tunajua. Si album tunauza simu, tunajua faida ya simu jinsi ilivyo. Ukitoa milioni 100 ukampa mpenzi wako kwenye simu, ujue unatakiwa uuze simu container mbili ili kurudisha hiyo milioni 100. Sasa ataitoa wapi? Eh bwana, bila shukrani sana bwana. Asante sana.